Umenikalisha chini nitulie, hivi sasa sijiamini vindomie, kijoto kisibaridi nkumbatie. Mamtu vipi? Mbona umekuwa katika hali ambayo sijakuzoea?
Mimi nakula nyimbo hapa. Wewe tokea usiku hatujala, asubuhi hatujala. Alafu unakuja unaandika nyimbo ili iweje? Mimi nasikia njaa, njaa hapa inaniuma. Nimechoka yani hapa nasikia njaa haifai. Tena sitaki dagaa.
Sawa basi.
Sasa uende huko kae mpaka usiku.
Vipi baba wewe? Wenyewe hatupo. Na hiyo mifuko vipi?
Ni nguo zangu tu hizi dada.
Nguo zipi hebu tuone. He! Makubwa. He! Ndandano. Kiko wapi ajibu? Leo umeiba mahindi kwa dada yako. Robo kilo tu hii. Kesho umeenda kuiba kwa jirani.
Dada, lakini si mahindi tu hayo yake anaenda kula, lakini dada.
Watakuchoma moto. Mahindi yameshuka haya. Yametoka mbinguni yamekuja kwenye kikapu umebeba, si ndio? Nimelima, limenitoka jasho mpaka kupata mahindi. Nilikwambia mdogo wangu Habibu wewe, maisha magumu. Bado kwanza jipange ndo uoe. Sasa naona ushajifunza. Ukalime. Ukalime upate haya mahindi. Majukumu uliyotaka ndo hayo. Lione mkashati wake ule. Rudisha mahindi yangu ndani. Rudisha mahindi yangu. Lione mkashati wake ule. Kama Blaza K. Majukumu hayo uliokuwa unayataka. Ha. Ah.
Sasa bwana shemeji, wewe huna sababu za kufikiria sana. Unajua hawa ni wanawake. Sitaki kusema kama wanawake wana kasoro sana, hapana. Ila wana mambo yao hivi fulani ambayo wenyewe wanayajua mambo yao. Kwa sababu yeye hakuwa na sababu ya kukuhukumu wewe eti ukiuliza alikwambia. Katika hali kama ile uliyokuwa nayo wewe shemeji, ilikupaswa ufanye tu jambo lako na umefanya.
na umeoa, sasa unakaribia kuitwa baba. Mimi nimezungumza naye wakati ananisimulia pale nyumbani, nimerudi nimezungumza naye sana, nikamsema, akamwambia wewe ni ndugu yake, tena sio ndugu wa wasiwasi, mmezaliwa nyinyi baba moja mama moja. Na wewe nataka ujue chochote atakachokuwa nakifanya dada yako, bado yule atabaki kuwa ni ndugu yako. Yeye ana mapungufu yake kwa sababu anaamini kwamba wakati huu uliokuwa nao wewe ni wakati wa mafunzo, kwa sababu alikwambia. Ila mimi shemeji wako nilikuwa na wewe tangu mwanzo unaanza safari yako, na nikakuahidi utaoa, na umeoa shemeji. Shemeji, hadi sasa mimi bado niko na wewe baba. Kesho uje nyumbani, eh? Tuna ratiba ya kusaga yale mahindi pale, uje uchukue unga.
Unajua nini shemeji? Kadri ninavyoendelea kufikiria nafsi yangu inasononeka sana kuhusiana na jambo lililotokea. Na sikutegemea kabisa kwamba dada yangu anaweza kunifanyia kitu kama kile. Kwa sababu nategemea kwamba leo hii dada yangu ndio akuja kunisaidia mimi. Na hisi dada mimi ananikomoa. Sawa, akaniambia, amenielekeza, nimemuelewa, lakini kwamba nahisi hiki kinachoendelea mpaka hivi sasa nikomoa. Anataka kunikomoa ionekane kwamba sasa nitaishije. Sawa, nishakwama. Onyesha basi hata ushirikiano wa kunisaidia. Shemeji, sasa hivi mke wangu mjamzito. Mambo yangu hayakai sawa kabisa, hayako sawa, kila jambo liko vugu luvaga la shemeji. Na pia vile vile nisipoenda nyumbani pale kuchukua mahindi ningeenda wapi? Na sikuchukua kwa lengo baya. Na sio kwamba nilitaka niibe, ila tu sikuwakuta, ndio maana nilichukua yale mahindi. Sikuwa na lengo la kuiba. Yaani kiufupi shemeji, nafsi yangu inasononeka sana mpaka hivi sasa nikifikiria yaliyotokea siku ya leo. Na mimi shida yangu ilikuwa japo hata nikasage vidona tu, familia yangu izidi kwenda hapa nyumbani, kwa sababu hali yangu imekuwa ngumu kuliko maelezo nayokupa shemeji yangu.
Bwana shemeji, dada yako kakukosea, na mimi nimekwambia kwamba dada yako kakukosea. Kwa hiyo huna sababu za kujali sana. Ukisikia utu uzima, ukisikia ukubwa, ndio huo. Brother Meni. Brother Meni, wenyewe wanakuita Habibu Boy. Habibu Boy. Shemeji, umepaniki sana, lakini ndivyo maisha yalivyo. Sawa? Wewe kesho njoo uje uchukue unga. Sasa baba shemeji, keo mjamzito eh? Hapo sasa ndo pazuri shemeji. Kesho na jambo langu na wewe. Eh? Na jambo langu na wewe, tukutane kesho mapema. Na jambo langu na wewe. Sawa?
Basi sawa shemeji, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo kesho haraka na mapema, nitahakikisha na kutafuta shemeji yangu.
Basi sawa. Haya, na huyu mwenzio yuko wapi?
Huyu bwana nilivyotoka muda fulani hapa alisema ataenda kisimani. Kwa hiyo nahisi ameelekea kisimani. Ndio maana hata umefika sasa hivi hujamkuta.
Habibu Boy. Basi sawa. Sasa mimi natoka. Atakaporudi mpe salamu, mwambie nilikuja kaka yako.
Basi ondoa shaka kuhusu hilo shemeji. Akija tu kitu cha kwanza nitamwambia kwamba shemeji alikuja hapa na akaacha salamu zako.
Habibu bwana, acha bwana, ukubwa ndo huo bwana, ndugu yangu. Huo ndio ukubwa uliokuwa ukiutaka bwana.
Shemeji vipi? Mbona nakuona hauko sawa kama hivi? Shida nini?
Shem, siko sawa kweli. Maana mpaka nakuja hapa kuna shida. Kuna shida kubwa kuhusu rafiki yako.
Rafiki yangu amefanyeje tena?
Kabadilika sana. Yaani kabadilika siku hizi tunakaa na njaa tuli. Na leo kama hii. Na ukiangalia nikimwambia anapayuka, anaondoka nyumbani, sijui anaenda wapi, anarudi jioni. Nikimwambia bwana kusukula, anapayuka, analewa, anavuta bangi huko amelewa chakali.
Shemeji, Huyu Habibu unamjua mimi, anakufanya unashinda na njaa wewe.
Yaani tokea nipate hii mimba. Na mpaka nashangaa sijui kwa nini, mpaka najuta. Kwa nini nimeolewa?
Shemeji, kuhusu swala la kurudi nyumbani, wewe hilo usifanye maamuzi hayo, ni mapema sana eh? Yaani usifanye hivyo shemeji. Mimi Habibu ni ndugu yangu, namfahamu fika. Matatizo yake matatizo yangu, matatizo yangu matatizo yake. Mimi nitajaribu kuongea naye, na sio kujaribu, mimi nitaongea naye na imani hizo mambo anayofanya aweza akakufanyia tena. Tutaweka sawa tu shemeji, naomba utulize nafsi yako
Shemu, nimechoka. Maana sio leo wala jana, nimechoka kila siku. Bora nende nyumbani maana kule hakuna, yani nimechoka hali kama hii unafikiri mtu anakuacha anarudi jioni, uli kitu tokea asubuhi, umwambie malumbano, vipigo, anakuja amelewa, vuta bangi, anafanyaje kwa unafikiri?
shemeji. Pamoja na hayo lakini unatakiwa uniamini mimi. Mimi nitaongea naye ndugu yangu, na imani kabisa atanielewa. Na pia kumbuka kwamba hayo ni matatizo, ni sehemu ya maisha. Unatakiwa uyavumilie shemeji yangu. Hivi muachane, yani hata mwaka hujafika shemeji yangu, kweli italeta maana gani? Eh? Kwa hiyo jaribu kuvumilia shemeji yangu, ni muda tu mnapitia hiki kipindi kigumu. Mimi nitaongea naye yule rafiki yangu, na imani kabisa lazima atanielewa.
Vipi mwanangu Mvuli, uko poa?
Siko poa mwanangu.
Nini tena?
Tatizo wewe ndugu yangu unazingua sana mwanangu yani.
Kivipi rafiki yangu?
Ina maana ndugu yangu hayo mambo unayofanya unaona uko sahihi kabisa yani kichwani mwako eh? Nisikize nikwambie ndugu yangu Habibu, kama ndoa imekushinda ni bora tu useme watu wakuelewe kuliko kufanya hiki ambacho unakifanya sio kizuri eh? Wewe sio wa kumwacha mke wako pale nyumbani, unaenda unakoenda afu muachii chakula, muachii kila kitu, muachii kila kitu. Sasa unafanya kitu gani ndugu yangu eh? Shemeji alitoka hapa muda si mrefu yani sijui kama mmepishana sehemu gani. Sasa hivi amekuja kunilalamikia shida zako wewe, yani jinsi unavyomfanya shemeji. Sio vitu vizuri ndugu yangu yani. Iko hivyo umeoa alafu tena matumizi umwachii shemeji, sasa unafanya nini mwana?
Yaani mwanangu Mvuli, hayo mambo bora uachane nayo kabisa yani rafiki yangu. Kwa sababu hapa nilipo akili yangu mtandao haukai kabisa. Yaani kila nikijaribu kuweka mambo sawa hayakai. Yaani huyu anayekwambia wewe kakuchanganya, mimi kanichanganya zaidi ya hapo unavyoniona. Yaani kiasi kwamba rafiki yangu sikushauri kuoa. Kwa sababu ndoa nishaona ina changamoto kubwa. Ndoa ni matatizo rafiki yangu.
Yaani wewe yule, sikiliza nikwambie mwanangu nani Habibu. Yule mpaka sasa hivi dakika hii ana ujauzito wako ujue. Yule anatakiwa afanyiwe huduma zote. Sawa? Kama chakula apewe, sawa? Mavazi nini kila kitu. Mbona mwanzo ulikuwa unampenda vizuri mwanangu, tena ulikuwa nakusifia kinyama na nilikuwa nakupa support zote. Sasa sasa hivi mwanangu unaniangusha kiukweli yani. Hapa shemeji alivyoniambia sasa hivi yani da. Ndio maana umenikuta zangu hapa kwenye mti nimeagamia yani na tafakari yani jinsi gani yani nitakuchana mwanangu. Sio tabia nzuri, mimi nakwambia.
Sasa mshikaji wangu, mimi mwenyewe unavyoniona, kula kwenyewe nakula kwa shida. Yeye yule nitamwachia nini? Alafu yule sasa hivi kwa hali yake analinga. Jau yule rafiki yangu sasa hivi yule ni jau. Yaani yule sasa hivi rafiki yangu yule jau. Unaweza kumletea dagaa akalinga, ukamletea miogo akalinga, anakwambia nataka nyama, nataka chips, mimi natoka navyo wapi rafiki yangu? Wewe mimi rafiki yangu nilikuwa sio kuishi hivi. Umenielewa? Mimi sio kuvaa shati wiki. Mimi sio kuishi maisha haya rafiki yangu. Lakini hii ndoa niliyoikimbilia imeniingiza shimoni. Kwa hiyo rafiki yangu, hata wewe sikushauri kuoa. Ndoa jau. Maswala ya kusema kwamba ndoa bajeti, hamna cha bajeti wala nini rafiki yangu. Zaidi tunatesana. Na sasa hivi yenyewe nina mpango kabisa kuachana na ndoa.
Sasa Habibu, maisha kama magumu, sawa, nakubali kwamba maisha yako sasa hivi yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Wewe unatakiwa utulize akili yako.
Ukumbuke kwamba una kiumbe chako mule tumboni, sawa? Utakuja kukipoteza nakwambia. Kwa hiyo la msingi swala la kumwacha usimwache. Kaa, pigana na maisha, lima sana mwanangu, ili mradi uishi na mke wako vizuri. Mimi hiko ndo cha kukushauri yani rafiki yangu. Sawa? Yaani wewe hapo umeshaamua ndugu yangu. Wanasemaga maji yakishamwagika yazoleki. Kwa hiyo la msingi hapo yani pambana kiume ndugu yangu, pambana, unaniangusha ujue.
Rafiki yangu, hebu ngoja kwanza tuyache kama yalivyo, maana sielewi mpaka hivi sasa. Tuyache hivyo hivyo kwanza, tuyache tu.
Bwana Habibu boy. Habibu bwana, mama watoto wako alikuja hapa. Amefika hapa amezungumza vitu vingi sana. Kalalamika sana. Mimi ndo kuchukua uamuzi pamoja na dada yako hapa kuwaita kwenye kikao hichi. Wewe unavyoishi na mkeo, unaishi naye tofauti. Unamnyanyasa mtoto wa watu. Wakati mwingine unapiga, wakati hali ya mkeo unaiona. Mkeo atakwambia mimi sitaki hichi, wewe unang'ang'ania. Mkeo anakwambia usiku sitaki kwenda kwenye vigodoro, wewe unataka kwenda kwenye vigodoro. Sasa maana ya familia ni nini? Ndoa ni ushirikiano. Ndoa ni kusikilizana. Ndoa ni kuheshimiana. Mwenzako anakwambia mimi sijisikii kula dagaa, basi hamna sababu ya wewe kumletea dagaa. Ndiyo majukumu ya mtoto wa kiume, kupambana katika kila hali kuhakikisha mke wako anapata riziki. Sasa wewe nini bwana unafanya kazi ya kugombana? Sisi kila siku tumekuwa watu wa kusema vikao. Mara mpo kwa mama yenu huko mnakwenda kushtaki. Mara leo hii tuna huku kwetu. Majirani zenu wote makelele nyinyi kila siku. Sasa nyinyi ndio mlooana peke yenu. Kwa nini bwana Habibu bwana wewe?
Unajua shemeji, hiki kinachoendelea sio kwamba mimi napenda, ila maisha yenyewe sasa hivi yamekuwa magumu.
Hayo maisha magumu sitaki kuyasikia. Kwa sababu nilikwambia muda mrefu unataka kuoa, baba umejipanga. Oh, mie sijui nini, sijui nini. Mke umepata, unaanza kumbwela. Unambwela kitu gani? Na alafu sisi kesi za kijinga hatutaki. Sijui kwenda kumsumbua mama kule, mimi sitaki. Umenisikia vizuri? Na hiyo mchezo wa kumpiga mwenzio sio vizuri. Wewe kama maisha umefeli, umefeli wewe. Pambana na hali yako.
Wanapunguza ukali wa maneno bwana mke wangu.
Amna, acha nimwambie. Kwa sababu gani unamfanyia hivyo mwenzio? Kila siku analeta kesi, unampiga, unampa midagaa, sijui nini. Wewe ungekubali kwa na lile. Ile mimba ina miezi 2 tu au 3. Unashindwa kumpa hata 2000 ya kula. Je, ikiwa na miezi 9 umemnunulia vifaa mwenzio? Kakununulia vifaa huyu? Haya, hela hospitali umempa? Kuna mimba ya kutaka kujifungua huyu baadaye miezi 9. Kuna hela ya hospitali. Kuna hela ya 40 mtoto ndani mkikaa. Unafikiri wewe unapata wapi hela wewe? Habibu, utapata wapi hela wewe? Majukumu uliyotaka ndo hayo. Lima, pambana, fanya kazi mwenzio ale. Sasa nakwambia, sitaki nisikie umempiga piga mwenzio. Sitaki kesi za kijinga hapa na umuhudumie. Tena wewe ndio ungekuwa una ubavu wewe. He, ungemkanda huyu. Tena mimi namkandaga aswa. Umkande akandike huyu. Ndo anasikiaga huyu. Muone mkashati wake kwanza. Kumpa shida tu mwenzio. Na wewe akikwambia uende kwa mamako kataa. Akitaka kuondoka shika shati. Tena mfuate hata kijiweni. Na mkataze asiende hata kwenye kigodoro. Nataka kwenda amwambie hakuna kwenda kwenye kigodoro. Aache upumbavu wake. Unajifanya sharobalo. Hakuna cha usharobalo hapa kwenye ndoa, kwenye majukumu.
Habibu, asemayo dada yako ni kweli kabisa. Ulipoamua kuyavaa haya majukumu hatukusimangi, isipokuwa tunakumbushana tu. Umeona bwana Habibu, unakosa hata nuru sasa hivi. Habibu boy, shemeji yangu ulikuwa brazameni. Sasa kwa kawaida wewe vaa shati moja hata mwezi mzima. Lakini kama mwanaume hakikisha majukumu ya familia yako unayabeba inavyotakiwa. Huyu binti hapa ana haki ya kuchagua anachotaka kula. Wewe unaona maisha tunayoishi mimi na dada yako hapa.
Ukiona nimevaa kimsuri napelekewa maji bafuni kuoga, ni kwa sababu mke wangu ana raha ndani, na huyu hawezi kuwa na raha pasipo mimi kumfanya awe na raha. Maana raha ya mapenzi inapatikana pale mnapokuwa mna raha. Sasa raha inatengenezwa na mwanaume ndani ya nyumba ili mwanamke aweze kukupa hizo raha. Hawezi kukupa wewe Habibu yale aliyofundishwa na bibi kama wewe huwezi kumfurahisha mkeo. Bwana, misingi ya ndoa yako ni kufanya kazi. Sasa unachonishangaza bwana Habibu, nimesikia umeanza kutumia bange. Mkeo kaja kaniambia. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, bange sio kitu kitakacholeta pesa ya kula pale nyumbani kwako, wala bange haiwezi kubadilisha maisha yako. Misingi ya kubadili maisha yako ni kuhakikisha unaacha maisha yako yale ya utoto na unafanya kazi. Na ndio wimbo wangu kila siku Habibu unakwambia, usipofanya kazi ndoa utaiona ya uchungu. Na yale yote yaliyokuwa kwenye kichwa chako ya kusema kwamba ndoa raha, pasipo kufanya kazi ndoa utaiona ya uchungu. Habibu, mimi wewe mwanaume mwenzangu sitaki unizalilishe bwana Habibu. Naomba ufanye kazi, hudumia mzigo wako ule wa kwako. Usikae ukajidanganya kwamba una pa kumpeleka yule. Yule huna pa kumpeleka, ule mzigo wa kwako ubebe mpaka mwisho wa safari. Acha mambo yako ya kijinga bwana shemeji. Habibu boy. Ukisikia utu uzima ndio huo.
Anajifanya eti shalobalo. Mie shalobalo, ushalobalo, ushalobalo kwenye majukumu. Lima! Lima upate hela ndio ufanye ushalobalo na mkeo umhudumie. Nani atakulelea mtoto wako? Nani atakulelea mimba yako? We vipi wewe? Pambana baba, hali ngumu kwa kila mtu. Unataka weketi hali ngumu, hali ngumu, unataka wekwe maji we laini? Muone kwanza. Mtoto mdogo unataka mambo makubwa, ndo hayo sasa ashakufika. Roho.
Karibu Banzi.
Sawa Mama Sofia. Sasa Mama Sofia, mimi nimekuja hapa tuzungumze kidogo. Tunapokutana mimi na wewe hatuna mazungumzo zaidi ya Habibu na Sofia. Nimekaa pale nyumbani kwangu nimetafakari sana. Kweli mambo mengi yamepita, muda umepita, watu wamedai kuoana, tumewaozesha. Lakini wakati tunawaozesha hatukuwaozesha tukiwa radhi, kwa sababu tu wao wenyewe walilazimisha kuoa.
Kuoana.
Tukasema tuwaozeshe waende wakapate elimu ya maisha, ingawa ni maamuzi magumu sana tuliyatumia. Sasa Habibu na Sofia wameshaoana na tayari Sofia mjamzito. Hapa katikati tupeane pole za kufanya vikao, maana wewe umefanya vikao, mimi nimefanya vikao. Ile inatupa picha gani? Habibu hawezi kujimudu kumhudumia Sofia. Wote wawili wale ndoa kwao ni changamoto. Sasa mimi na wewe tukisema tuendelee kuangalia pasipo kujiandaa, tutapata aibu. Aibu atakayepata ni wewe na mimi. Hii itakuwa aibu. Ushauri wangu, tunajua jukumu la kujipanga kuhusiana na ujauzito wa Sofia ni la kwetu sisi kina baba. Lakini lengo la kuja kukwambia wewe, nakwambia kwa sababu nahitaji na wewe uweke kwenye akili kwamba tukiwaachia watoto wetu, tukimwachia Habibu na Sofia, tunafeli. Alafu mwisho wa siku aibu tutapata sisi kwenye jamii, wale hawawezi chochote. Pale alipo Habibu ukimuuliza akiba ya mkewe ndani hana shilingi 10. Kwa sababu ikiwa kula kwake shida, hawezi kuwa na pesa ya maandalizi ya ujauzito wa mkewe. Kwa hiyo nikaona ngoja nije hapa tuzungumze, sisi tukae na macho yetu mawili.
Mimi bwana niko pamoja na nyie kabisa. Niseme sikupishana kabisa na nyie na mawazo yenu. Mimi mwenyewe pia hilo swala nimekaa nikalifikiria, nikasema kwa umri waliokuwa nao wale watoto na hali waliokuwa nayo kwa sasa hivi inabidi tuwasaidie kama sisi wazazi. Kwa mimi niseme kwamba wazo lako na la kwangu Liko pamoja kabisa. Na mimi pia niko tayari kuwasaidia wanangu kwa hali waliokuwa nayo.
Watoto bwana sijui wao sijui huwa wanadhania kitu gani. Wao wanahisi ndoa ni rahisi sana. Habibu bwana analima sasa hivi. Analima na anafanya kazi. Brazameni ile brazameni uione kabisa kwa Habibu. Hakuna kuimba singeli, hakuna nini. Majukumu yamemtinga. Sasa nadhani ile elimu tuliyotaka kuwapatia inatosha. Hapa tulipobaki tuwasaidie. Na kusisitiza mara mbili mbili tuwasaidie washafeli.
Mimi nasema hivi na ninarudia tena baba. Wazo lenu na la kwangu halikupishana kabisa. Mimi nasema tuko bega kwa bega mimi na nyinyi kusaidia watoto wetu. Kwa hiyo wala msije mkasema kabisa labda Mama Sofia anaweza asiwe na sisi. Kwa hiyo naomba kabisa ondoeni shaka kwa hili, tuko pamoja.
Sasa kwambia nenda kwa mama bana, mimi sina hela. Ukashinde kule nitakuja kuchukua jioni, lakini mwanamke mgumu kunielewa. Ndani hata kiroba cha unga hamna, unaniganda. Japo nikapambane nije na chochote kidogo, utaki unaniganda ganda. Hivyo nataka nikwambie nini wewe mwanamke unielewe? Wewe mwanamke gani mgumu kuelewa hivyo lakini?
Kama uwezi kunitafutia mkeo chakula nikala. Siendi leo. Nimechoka kila siku mamangu siendi. Tukufanya njoo hapa siendi kwa mama.
Wewe mwanamke japo nielewe basi, eh? Mbona nataka tudhalilishane, tupigizane makelele mpaka majirani wasikie, eh? Nielewe japo kidogo, nenda kwa mama leo ushinde mpaka jioni. Nitakuja kukuchukua kula, tutakula jioni, nende nikapambane japo kidogo. Unanibana bana, unataka hela, sina hela mimi, nikupe nini mwanamke, unielewe? Ah.
Nimechoka aibu. Ukitaka ende kwa dada yako.
Wewe mwanamke mbona unapenda kuniumiza akili hivyo lakini, eh? Ah. Nimekwambia kwa mama bwana.
Mimi kwa baba siendi.
Unanikomoa bwana, yote unanikomoa tu bwana, lakini
Mimi kwa baba siendi.
hayo sio maisha. Mimi mkomea kwa mama, mbona unapenda kunikomoa hivyo lakini mimi
Oh, Habibu. Vipi ndugu yangu?
anachukua hivyo bwana rafiki yangu. Sema chakula nikomoa mwanangu. Nimemwambia japo leo aende kwa mama yake akashindwa, hataki kwenda.
Habibu, wewe ni mwanaume ujue. Yaani ninakukuta hapo unalia na shemeji pale analia, ujue haileti picha nzuri. Hebu niambie sasa kinagaubaga, shida tatizo ni nini yani inakufanya mpaka ulie sasa hivi?
Rafiki yangu, kama unavyojua maisha sasa hivi yalivyo magumu, rafiki yangu. Maisha sasa hivi magumu sana. Shemeji yako hataki hata kunielewa kidogo, Japo nielewe.
Pole sana rafiki yangu. Kwa hiyo shida tatizo kubwa hapo itakuwa ni chakula.
Sina hata mia rafiki yangu. Hapa nilipo mimi napagawa. Mwenyewe unaona maisha yangu jinsi nilivyo. Unaelewa uhalisia wote, lakini shemeji yako ndo mgumu. Mwanangu ananiona mimi na
Pole sana ndugu yangu Habibu. Ila mimi leo hapa nimekuja na kiasi kidogo cha pesa, nitakuachia hapo ufanye matumizi ya leo, sawa? Lakini ndugu yangu, kulia kukusaidia chochote. Wewe hapo sasa hivi unachotakiwa kufanya, unatakiwa ujue nini tatizo na ujue jinsi gani ya kulitibu tatizo. Kulia kukusaidii chochote kabisa yani. Sawa?
Nashukuru sana rafiki yangu. Oh, jambo umekuja kuniokoa rafiki yangu.
Basi tulia, usilie.
Nashukuru rafiki yangu.
Pole sana mwanangu.
Haya mwanangu, vipi kutoka kukwema?
Sio kwema mama.
Kwa nini umefukuzwa au umewekwa kwa baraza?
Sijafukuzwa mama, ila maisha ya ndoa amenishinda, ni magumu.
Makubwa mwanangu. Haya Sofia, Si nilikwambia mwanangu wewe? Eh? Kwamba ndoa mwanangu wewe huiwezi. Ndoa mwanangu Sofia ndoa ngumu. Kila nikikwambia mama unaingia huku unatokea huku, hutaki kabisa kunielewa. Unaona kichoenda kutokea sasa leo huko. Na mimba juu umejazwa kama hivyo. Eh? Kwa sasa unakuja kunipatia na mimi sasa hivi gazabu nyingine kweli?
Sikuyajua yote haya. Mamangu nisamee.
Haya mwanangu, jana nimeupokea ugeni lakini ugeni huu sijauelewa mpaka dakika hii.
Mami, nimerudi. Ndoa imenishinda.
Makubwa ya Sofia. Ndoa imekushinda vipi mwanangu? Na mwanzo ulivyo nani tulivyokuambia kwamba wewe umri wako bado mdogo, ukashindwa kunielewa. Ulidhani mimi nilikuwa namaanisha nini? Nilikuwa najua hivi vitu kwamba wewe bado umri wako mdogo na huwezi kustahimili ndoa. Na pia huwezi kuivumilia ndoa. Ulishindwa kunielewa mimi mamako. Sasa hivi nasema eti wewe mama ndoa imenishinda umeamua kurudi nyumbani kwangu. Haya nataka nijue kwanza, umepewa talaka kulikotoka?
Hajanipa mama, nimeondoka tu.
Makubwa mwanangu haya. Kwa hiyo utoke kwa mumeo bila talaka uje nyumbani kwangu mimi unataka uniletee zahama? Au nadhani yeye mumeo leo akija kujua umetoroka nyumbani kwake ukaja nyumbani kwangu nadhani atanielewa vipi mimi? Ayo familia yako nayo pia mumeo atanielewa vipi mimi? Nisikize nikwambie kitu mwanangu. Mimi ugeni wako siutaki. Nyumbani kwangu sitaki. Usiniletee matatizo. Nadhani umenielewa Sofia. Fanya unavyofanya mama, chukua vilago vyako uondoke nyumbani kwako kwa mumeo. Nyumbani kwangu sikutaki kabisa.
Mama, usifanye hivyo. Maisha kule mimi siyawezi. Maisha magumu mama. Tunakaa na njaa kila siku. Mwanaume anavuta bange. Chakula niletei mama. Mama kila siku ananipiga. Mama, nimechoka.
Nisikize nikwambie kitu. Wewe lia hapo wewe, ukimaliza kulia mama, kachukua mizigo yako uende kwa mumeo. Umenielewa? Hayo ndio maisha uliyojichagulia mwanangu. Toka mara kwanza nilikwambia mwanangu ndoa hauiwezi wewe kutokana na umri wako. Ila ulishindwa kunielewa mimi mama yako. Sasa mimi nasema hivi, fanya unavyofanya. Lia, ukimaliza kulia, kabebe mizigo yako urudi nyumbani kwako. Sitaki nyumbani kwangu kukuona. Nadhani ushanielewa.
Mama, lakini mimi mwanao.
Na mimi pia mamako. Makubwa yapishege mimi huko. Yaani kila siku nilikuwa naongea kila siku hapa, hukutaka kunielewa. Nimeongea hukutaka kunielewa. Mtoto hushikiki huambiliki. Oh, namtaka bwana, namtaka bwana. Umetaka ndoa, umetaka ndoa. Ndoa sio ushaipata. Kinachotokea sasa hivi kitu gani? Nashindwa kuvumilia, nashindwa kuvumilia kitu gani? Vumilia. Eh? Umeshindwa kuvumilia sasa wewe mara sijui siwezi, siwezi, mara si hivi, mara si mwanaume simtaki, mara si ananipiga. Si ndio nataka hayo. Sasa nenda kapambana na hali yako. Fanya unavyofanya, ukitoka hapo kachukua vilago vyako uondoke nyumbani kwako. Sikutaki nyumbani kwangu. Sasa ushanielewa. Karudi mwezio hapa. Kurudi kwake ananiambia, mama, mimi nimeshindwa na maisha ya ndoa. Nikamwambia mwanangu ndoa ikushinde vipi? Mara oh, sijui mwanaume wangu ananipiga. Mara mimi sina raha na ndoa yangu. Mama sababu kaza na kaza ya kwa mumeo. Vitu kibao na kwa mama kaniletea. Nikamwambia kwa hiyo ujio wako, mimi mama nimerudi nyumbani kwetu. Mimi nikamwambiaje mwezio? Mimi bwana hapa kwangu wewe hukai. Mume si umemtaka mwenyewe. Na hiyo ndoa si umeitaka mwenyewe. Sasa leo inakuwaje utoke huko useme oh, mara si mimi ndoa tena imenishinda. Nikamwambia mama wewe cha kufanya fungasha vilago vyako urudi nyumbani kwako. Sikutaki nyumbani kwangu. Na mimi nikamwekea uso wa kauzu. Mama mtoto kaanza kulia, mama chozi paka paka. Nikamwambia wewe lia, ukishamaliza kulia kachukua vilago vyako fanyaje? Uende nyumbani kwako. Mama unanifanyia hivi kama sio mwanao. Nikamwambia mimi wewe mzazi wako. Lakini wewe fanya unavyofanya, lia, ukimaliza kulia mama akachukua vitu vyako fanyaje? Uondoke.
Mimi kile kipindi nilikuwa nakwambia watoto hawa tuwape wanachokitaka, ipo siku watajua hapa mama kaongea. Kama hivyo walivyo sasa. Yaani kwa hapa walipofikia wameshashindwa kabisa, nikwambie. Yaani Habibu saizi jasho linamtoka mpaka jasho la visigino. Hali imekuwa mbaya kila kona, sasa wanatafuta pa kukimbilia. Mimi nikwambie hujafanya kitu kibaya. Hivyo ulivyofanya twende nao hivyo hivyo.
Kabisa.
Yaani mpaka itafikia hatua watajua kwamba kile walichokililia hawakupaswa kulilia. Mimi kwa mfano nikikutana na Habibu bwana leo, ananikubali. Huu ujinga wake haji kumwambia dada yake. Hamwambii hata kidogo, hasubutu. Tangu mara mwisho tumefanya kikao pale nyumbani, Habibu na dada yake wako tofauti. Kimya anakufa kiofisa.
Lakini mimi ndo utasikia shemeji bwana, nimekwama bwana, na mimi namsikiliza, naenda naye taratibu taratibu. Yeye kwa mtazamo wake anaona kama vile nafurahia, lakini mimi natumia njia namba 2 ya kumfundisha.
Unafurahia.
Sasa cha kukwambia, tusiache kuwatazama hawa wameshindwa. Kile tulichokiongea cha kuwawekea akiba, tuendelee na zoezi letu. Mwisho wa siku tutapata aibu hapa, tutaumbuka. Hawawezi. Mzigo ule bwana Habibu hauwezi. Hata mke wangu namwambia, kaka yako kashafeli. Kama usipoamua kumsaidia ndugu yako, aibu tutaipata sote. Kwa hiyo tuwasaidia. Washafeli.
Yaani unachosema ndugu yangu, kwa hali niliyoiona mapa kama yani kama saizi kama kulikoroga amelikoroga, sasa kulinywa wanafanyaje? Wanashindwa kulinywa. Maka ya mauzauza. Nikasema haki ya Mungu, wewe rudi huko kwa mumeo, hapa kwangu mimi sitaki kukuona. Na kama ukija kuja kukanyaga hapa nyumbani kwangu, basi njoo na talaka yako mkononi.
Kwa akili za Habibu hizo talaka ulizomwambia atakuja kuzitoa kweli ujue.
We, anarudi wapi? Na lile tumbo lake. Hapa kwangu mimi simpokei. Ndugu yangu, huyo sasa anatafuta ugomvi mwingine mpya.
Watoto bwana. Habibu bwana alichachamaa. Mwenzangu unapata shida. Mama watoto wangu hapo nyumbani shida, tabu. Jamani waacheni hao, waacheni. Mimi napiga kelele, waacheni hao. Mwisho wa siku ndo tumefikia hapa tulikofikia. Nikitoka na hapa nitakwenda kumuona huko bwana Habibu.
Ndio.
Si kashaondoka huyo?
Kashaondoka tayari.
Basi sawa. Mimi nitakwenda kuwaona niwaangalie wanaendeleaje, lakini swala letu liwe liko pale pale mwishoni.
Ehe, na sisi tunajitokeza sasa. Haki ya Mungu, haki ya Mungu nimecheka hatari.
Hodi hapa wenyewe. Hodi. We Habibu we. Habibu! Habibu!
Oh, shemeji, karibu. Karibu kae. Karibu shemeji yangu.
Asante shemeji.
Vipi tena, mbona naona mizigo eh?
Salama. Shemu, hivi ndugu yako nimemkuta kweli hapa?
Huyu bwana Habibu alikuja jana. Alikuja jana hapa tukaongea ongea, akanihadisia kuhusu matatizo yenu huko nyumbani. Akanambia bwana shemeji yako ameondoka kwa mama yake. Kwa hiyo imekuwa kuwaje tena shemeji?
La shemu, nilienda nyumbani maana tunajua ndugu yako tatizo lake kila siku. Kwa hiyo nikaenda nyumbani kwa hapo akanifukuza. Kwa hiyo nimerudi. Kwa hiyo napo nafika simkuti, kajabu yuko hapa.
Pole sana shemeji kwa hayo matatizo yanayokukuta. Ni kweli bwana Habibu alikuja akaniambia mambo yote yaliyotokea kuhusu matatizo yenu, lakini kuna jambo hapo kati aliliingizia, kiukweli imeniuma, na pia nikajaribu kumshauri Lakini ndugu yangu hakutaka hata kunisikiliza. Huyu bwana Habibu mpaka dakika hii hapa kijijini hayupo. Ina maana kaondoka. Mwenyewe anadai kwamba maisha yamemshinda na hawezi akakaa hapa kijijini, anaenda kutafuta maisha popote anapopajua yeye. Ina maana hata nilivyomuuliza unaelekea wapi, hajataka hata kuniambia wapi anaenda. Nikajaribu pia kumshauri, bwana nenda basi hata kwa shemeji yako au kwa dada yako kule ukampe taarifa. Akasema bwana mimi siwezi nikaenda huko, wewe wakija kukuulizia wape tu taarifa, mimi naenda kutafuta maisha yangu, siwezi nikakaa mazingira haya magumu hivyo yani. Kwa hiyo shemeji yangu bwana huyo Habibu hayupo, ametoka hapa kijijini. Shem vipi? Shemeji vipi?
Hamna shemeji. Shemeji, mimi nisiende kwa shangazi.
Kwa nini umefikiria kwenda kwa shangazi yako? Sawa, nyumbani kwenu wamekutimua labda mama yako. Kwa nini usiende kwa shemeji yake kule au kwa dada yake, uende ukakae kule kuliko kwenda kwa huko kwa shangazi yako? Uone kwamba unaenda kumpa mzigo kule ambao astahili kule. Nenda tu pale kwa shemeji yake au kwa dada yake pale, unaenda kukaa tu unatulia shemeji yangu. Eh?
Hapana shemeji, sitaki nikawape mzigo kule. Niende kwa shangazi tu, taishi vizuri.
Unajua shemeji, mnanichanganya sana kwa sababu Habibu jana alivyokuja hapa hivyo hivyo tumebishana sana. Nimempa ushauri wangu wote, nikamwambia bwana, unachofanya hiki sio kizuri. Eh? Wewe utaenda hapa kijijini pasipo kujua ndugu yako yoyote. Oh, mimi nitaondoka bwana na nitajua mwenyewe ninakoenda. Eh? Ameondoka hapa tena kwa hasira kweli kweli. Umeona bwana? Tumeshauriana hapa, nimemshauri kweli kweli bwana Habibu. Nikamwambia fika basi hata kwa dada yako muelekeze wapi unakoelekea. Lakini ndio majibu yake hivyo hivyo, yani ya mkato mkato, sidhani kama kweli amefika. Sasa na wewe leo unakuja kuniambia mimi naenda kwa shangazi pasipo hata mama kujua, pasipo hata shemeji yenu mmeishi naye vizuri, hata kumjulisha. Wewe unafikiria shemeji yangu hilo ni wazo zuri au ni tabia nzuri? Mnaonyesha tabia gani kwa watu? Eh? Watu mmekaa nao vizuri kama yule shemeji yake, kama bwana Habibu nilimlaumu sana. Ameishi naye vizuri sana yule shemeji yake. Eh? Lakini kaondoka hapa, yani sidhani yani kama kweli ameenda kumpa hizo taarifa za kuondoka.
Mimi hata usijali, kwa atanipokea kwa shangazi, maisha yatakuwa tu mazuri. Acha tu niende shemeji yangu.
Haya bwana shemeji, kama unaenda hivyo nenda, lakini mimi tena hapo.
Habari yako bwana shemeji?
Salama kabisa. Vipi?
Da, mimi nashukuru bwana Mvuli. Vipi?
Nashukuru Mungu tupo bwana, ndugu yangu.
Ni kweli sasa hivi umepata bahati ya kukutana na Habibu kweli kati ya jana na leo? Manake sasa hivi hapa natoka kwake, Habibu hayupo. Kwa hiyo una taarifa naye zozote? Na tangu jana sijamuona kabisa, na sio kawaida yake.
Bwana Habibu ni kweli jana nilikuwa naye hapa nyumbani. Alikuja hapa tuliongea ongea, lakini sasa kuna jambo ambalo kanaambia, tulijaribu kushauriana shauriana hapa mambo mawili matatu, lakini tukashindwana, sijui niseme hivyo. Yule bwana akasema kwamba na mke wake Sofia wamegombana na Sofia amerudi nyumbani kwake. Kwa hiyo na yeye katika mazingira anayoishi sasa hivi anasema bwana, mimi sielewi, Umeona bwana, na nyumbani kule na dada yake mwenyewe hata taarifa hajampa, akasema bwana, mimi naenda kutafuta maisha yangu mbele kwa mbele. Tukajaribu kumshauri shauri, nikajaribu kumshauri shauri kidogo na nini, bwana, mambo hayo unaweza ukarekebisha na sio vizuri kwenda bila hata kumwaga shemeji yako, lakini kasema bwana, mimi ngoja tu niende. Kwa hiyo kama umeenda huko hujamkuta, nafikiria kashaondoka.
Kama ni hivyo, mbona kafanya maamuzi magumu sana bwana Mvuli? Na mbona sio kawaida, kwa sababu kawaida yake akiondoka ananiambia. Na huyu msichana vipi, umebahatika kumuona huyo Sofia mwenyewe? Kwa sababu mimi nimetoka kwa mama yake Sofia. Nilipotoka kwa mama yake Sofia nikaenda huko. Hapa unavyoniona natoka kwa kina Habibu. Lengo langu nikawaangalie kulingana na haya matatizo yao. Ni kweli waligombana na mama yake alimfukuza huyo Sofia, kwa maana Sofia alirudi kule kwa Habibu. Sasa ilikuwa lengo nikaongee nao. Pale nyumbani sijamkuta Sofia, pale nyumbani ndo sijamkuta huyo Habibu. Sasa mbona hao watoto wananichanganya?
Kweli pole sana, na kweli naona kabisa bwana shemeji wanakuumiza kichwa sana. Lakini na Sofia alipita. Alikuja hapa leo. Amekuja hapa amekaa na yeye mwenyewe akanambia masuala yake ya kule nyumbani. Yaani inawezekana walivyozinguana huku na bwana Habibu, alivyoenda kule kwa mama yake, mama yake naye kamtimua. Alivyokuja kule naye hajamkuta huyo mume wake mwenyewe, kaja kuniuliza mimi hapa. Bwana, umemuona huyu ndugu yako? Mimi nikamwelekeza bwana. Nikamwambia bwana, kweli alikuja hapa tumeongea ongea, lakini inavyoelekea bwana Habibu hapa kashaondoka. Kwa hiyo sasa hapo na yeye mwenyewe kakaa ka discuss, kawazawaza, kanini, kasema bwana shemeji, mimi na mimi bora tu nianze maisha yangu mwenyewe. Nikamuuliza, haya ndugu yangu, wewe unaanza maisha yako mwenyewe, utaenda wapi kama hivyo mama yako ndo kashakufukuza? Kasema bwana shemeji, mimi hapa nilichokiona ni bora niende kwa nani? Kwa shangazi. Kwa hiyo kama hujamkuta na yeye pia hapa kumfuatilia, labda ukamfuatilie kwa nani? Kwa shangazi yake.
Huu sasa umekuwa mtihani. Huu umeshakuwa mtihani. Sasa kama Sofia atakuwa kaenda kwa shangazi yake, se hivi vitu vya aibu sasa. Lakini sasa na huyu Habibu naye kulikuwa kuna haja gani ya yeye kuondoka? Kwa sababu sisi tulikuwa tumewaacha tu tayari, mimi na mama yake pamoja na dada yake huyo Habibu tulikuwa tumeshajipanga tuangalie hawa watoto tunawasaidia vipi. Hii ilikuwa tupo katika kuwa challenge. Sasa kama wameondoka na Habibu hajulikani wapi kaenda, hii lawama. Ila sawa, hebu basi ngoja nione nitafanyaje.
Sawa sawa ndugu yangu, pole sana bwana.
Shangazi! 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 Shangazi!
Sofia. Oh, mwanangu. Sofia, Sofia mwanangu. Mwanangu Sofia. Sofia mwanangu. Ya, mtume wangu Yesu, nitafanyaje mimi jamani? Sofia. Sofi. Sofi, sikuelewi mwanangu mimi Sofi wewe. Mama yangu mzazi jamani, mimi niko peke yangu hapa, mimi niko kama hapa. Mwanangu jamani. Sofia. Sofia. Sofia.
Ah. Ah. Shangazi. Shangazi.
Niambie mwanangu. Ilikuwaje?
Shangazi. Ni stori ndefu. Shangazi, ndoa imenishinda. Maisha ya ndoa yamekuwa magumu. Mimi mpaka nimeyashindwa. Mume amekuwa eleweki. Mume amekuwa mvuta bange. Nyumbani hatuli. Tunakaa na njaa kila siku. Nikarudi nyumbani, kama mama atanisaidia. Mama naye akanifukuza. Nirudi kwa mume wangu, nikakuta mume hayupo. Nikaenda kwa rafiki yake, kanambia hayupo, kaenda mjini. Kaenda kutafuta maisha, kaniacha na hali hii shangazi. Shangazi, mimi najuta. Najuta shangazi. Kwa nini nilikimbilia ndoa? Shangazi, nimekuja kwako. Wewe kama msaada wangu shangazi, nisaidie katika hali yangu niliyokuwa nayo.
Mimi niliyakataa hayo kuwa ndoa za utotoni zina kazi. Unaona? Sasa walikuozesha vipi? Sasa hivi tena wanashindwa. La kwanza, la pili, mamako aweza kukukimbia wewe mwanangu. Wewe ndo mama, itabidi ukae na mama. Sasa leo mama anakutelekeza na yeye aling'ang'ania wewe uolewe. Umeona sasa kazi ndo kama hii.
Shangazi, nisaidie tu. Mimi sielewi. Shangazi.
Haya mwanangu, haya ndo niliyakataa.
Shangazi.
Vifaa unavyo? Vifaa unavyo? Watu mnaozesha watu wote. Hii si ndo kazi hii? Hata kifaa kimoja hakuna. Haya sasa mimi nitafanyaje?
Shangazi.
Haya ndio niliyakataa kabisa. Mwanangu, lakini sio neno, sio kwa kupakaka mimi nishindwe, siwezi nikashindwa. Mimi nitakusaidia mwanangu, utajifungua salama kabisa. Haya yataisha. Mwanangu, acha shike shike. Wewe pole mwanangu, pole. Hapo bwana hamna wasiwasi, tunakwenda hospitali. Tutakwenda hospitali. Mimi nitaingia deni, nitalima vibarua, lakini mwanangu ujisikie salama. Jikaze mwanangu, jikaze. Jikaze.
Shangazi.
Usiwe na wasiwasi.
Shangazi, naumwa.
Lakini na nyinyi mwatega watoto siku hizi ni wabishi. Mzazi akisema hamtaki kumuelewa. Unaona tu sababu yake hii? Ah, jikaze mwanangu, jikaze. Afadhali ulivyokuja, maana hayo ndio niliyoyakataa mimi. Mnaozesha watoto bado wadogo. Kama mnaozesha watoto bado wadogo, mimi nimekataa ndoa, mimi mkaniona mimi mbaya. Mnalazimisha kuwaoa. Wameolewa watoto. Sasa kama kamuoa mwenziwe, hana huduma yote mpaka hivi sasa. Je, mnaniweka fungu gani mimi? Maana wewe ndio ulienda kuozesha wewe. Sasa hebu niambie mpaka hivi sasa mwenzio yuko wapi na mnaniweka fungu gani? Nipate kujua mie.
Ina maana Sofia akafika hapa.
Kafika hapa.
Unajua shangazi, ngoja nikwambie kitu. Hawa watoto wenyewe wabishi. Sisi tumewaambia sana jamani, hizi ndoa achaneni nazo. Wifi yake huyu kazungumza, mama yake na Sofia kazungumza sana.
Mpaka tumefikia hatua ya kuwaozesha, maana yake ni kwamba sisi tumehitaji wao wajifunze, waende wakajifunze, kwa sababu tunawaona watoto wengine wanajinyonga, tunawaona watoto wengine wanakimbia, tumekataa yale matatizo ambayo yanawakuta wenzetu yasitukute sisi. Mwisho wa siku tukakubaliana waende kwenye ndoa wakajionee wao wenyewe. Ndo haya yametokea, lakini sisi sio kama tulipenda kuwaozesha, hatukuyataka hayo, lakini tumewaozesha waende wakajifunze.
Sasa hakuna cha kujifunza hapo. Walichojifunza ni kuwapa watu mzigo, maana cha kujifunza hakuna. Yule mama ndio kashakuwa hospitali, nimeshampeleka, ndio nimeambiwa nipeleke vifaa sina, nimeambiwa nipeleke nguo sina, na yule nina wasiwasi yule lazima atapata presheni, hata damu hana. Sasa inakuwaje?
Kwa hiyo hivi sasa yuko hospitali.
Sasa hivi ndio yuko hospitali, kafika hapa, kafika yuko hoi, nimemchukua hivyo hivyo hea hea mpaka hospitali. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hakuna huduma yoyote, na yule mtu kumbe kaja na safari ndefu, hajakula chochote. Nimeambiwa sasa hivi niwahi chai ili nimpelekee. Ndio naenda hivi sasa.
Ha, basi panda twende shangazi.